Karibu sana PHILLI TV, na leo tuko maeneo ya Lancaster. Tuna jambo letu ambalo tutakwenda kuzungumzia muda huu, lakini bila kumsahau director wangu anaitwa Jay, ndio anatufanya sisi tupate kuonekana vizuri hapa, ambaye anashirikiana na Mauridi. Na siku ya leo tuko na kijana ambaye atakwenda kufunguka mambo mengi sana kufuatana na kitu ambacho tunakuja kuzungumzia hapa, ili muweze kujua mambo mengi. Inahitajika sana support yenu na mzidi kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ona, karibu sana kwenye kipindi chetu cha PHILLI TV. Tungehitaji kwanza ujitambulishe majina yako, afu mambo mengine tutakwenda kuzungumza baadaye.
Oh yes, kwa majina naitwa Ramazani. So ila kwa jina maarufu ni RJ the Black Pen, the Super MC aka Babazai.
Kama mnavyosikia kijana ana mambo nyingi sana na majina mengi sana, na ndio maana tulikuwa kinachukua muda mwingi sana wa kumtambulisha mtu majina yake ambao maybe aweze kwa upande wake apendezi hayo majina kuyatambua. Ndio maana tunampatia mtu nafasi aweze kujitambulisha mwenyewe na muweze kumfahamu kiundani zaidi. Hapa nafikiri tuko Lancaster na kuna jambo ambalo linaloendelea humo ndani, lakini hatujajua kama linahusiana na nini, na watu ambao wanaotazama hawajajua kama hili jambo mlitengeneza na mna malengo gani au mlikuwa mna mipango gani na jambo hili na linahusu nini haswa, ili watu ambao wanaotutazama waweze kujua mambo mengi sana kuhusiana na mpango mzima ambao unaoendelea hapa ndani kwenye jiji la Lancaster.
Nafikiri kwamba hichi ambacho leo kimefanyika hapa ni kitu kikubwa sana na kizuri, kwa sababu ni kitu cha kwanza kutokea hapa Lancaster kufanya kongamano la utambulisho. Kwa hiyo kama leo watu wamekutana leo ni kwa sababu ya kufanya utambulisho wa ndugu, kwa maana kuna watu walikuja kipindi cha COVID-19. Kwa hiyo watu walikuwa hawafahamiani kwa sababu walikuwa hawatembeleani.
Okay, samahani, unataka maanisha kama ni kitu ambacho mmefanya kama mkusanyiko wa kujua zile baadhi ya familia ambazo hazijakutana na familia zingine?
Of course, kwa maana popote ambapo mtoto wa Mbembe yupo kunakuwa na ushirika. Sasa ikaonekana kwamba watu wafanye hili kongamano kwa sababu ya kufahamiana zaidi, kwa maana kuna watu ambao hawafahamiani.
Kama mnavyomsikia watazamaji wa PHILLI TV, ili ambalo lililoandaliwa hapa ni kongamano la kuwafanya watu ambao wanaishi kwenye jiji la Lancaster waweze kufahamiana sana kwa hichi ambacho walichokifanya hapa. Lakini pia ningependa kukuuliza, mwanzilishi wa kitu kama hichi ambacho mlichokifanya alikuwa ni nani, na gisi alivyoleta hilo swala la kufanya kongamano kama hili, nyinyi mlilichukuliaje kama wakaji wa hapa jiji la Lancaster?
Ya, nafikiri kusema kwamba mwanzilishi kamili ni fulani itakuwa na ugumu kiasi fulani, kwa maana ni linaweza kuwa wazo likatoka kwa mtu mmoja alafu likasapotiwa na watu wengi. Kwa maana hapa Lancaster system inatumika kama bunge. Yaani mtu anaweza akaleta wazo, watu wakalisupport au wakalikataa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mtu fulani ndo alilianzisha, aliyakuwa ni wazo ambao tumelikuta tayari lipo bungeni na watu wakalishughulikia na ikaonekana kwamba ifanyike hichi kilichofanyika leo. Kwa hiyo tuseme tu ni wazo la Lancaster nzima, walikubaliana hivyo na wakaona kwamba wafanye hichi kilichotokea leo kwa sababu ya kuwafahamu ndugu ambao walikuja kipindi cha COVID-19.
Nafikiri katika uandaaji wa jambo kama hili kunatokea mambo mengi sana kama vile uchangaji wa fedha nini. Ni changamoto gani ambayo iliyotokea kabla ya kuandaa kitu kama hichi na kutokea na watu kama hivi wapo kwenye sherehe?
Nafikiri kwamba katika kila kitu ambacho kinafanyika kwenye jamii changamoto huwa hazikosi. Na katika hichi hapa niseme kwamba changamoto moja kubwa ilikuwa watu tulikuwa tunafikiria, je, watu watakuja au inakuwaje? Kwa maana ni kitu ambacho kimechukua muda mfupi na kikawa kimefanyika. Imagine kimechukua kama siku 5 hivi. Ya, ina maana kwamba hatukuwa na muda wa kusema kwamba tuchangize pesa, tuchukua pesa ambayo ilikuwa kwenye mfuko and then ukafanya mambo mengine. Pia vijana walishirikiana wakafanya mambo yao ikawa iko hivyo. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tulikuwa tunafikiri, je, watu watakuja kama hivyo walivyokuja au hawatakuja? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wameitikia wito na asilimia kubwa imefika na mpaka imetokea hivi.
Tofauti ya watu kuja, lakini dhumuni yenu na lengo lenu lilikuwa ni lipi sasa la kuwakusanyisha watu kuwa sehemu moja ili mpate kupata kitu kimoja na chenye nguvu cha kufanya kwamba familia zote ambazo zilizokuwa hapa jiji la Lancaster zimekutana na zimeonana na wamefahamiana? Lengo lilikuwa ni lipi au point ya msingi ya kufanya ya kufanya party kama hii ilikuwa ni nini?
Nafikiri kwamba toka mwanzo nimesema kwamba ilikuwa ni ufahamisho, yani watu waweze kufahamiana, kwa maana kuna watu walikuja alafu wanafikia quarantine ya, kwa hiyo hapakuwa ile nafasi kubwa ya kusema kwamba watu wanaweza wakakutana kama ilivyo kawaida na desturi ya Wabembe.
Ndio. Maana au kwa chochote kile ambacho mlikuwa mshapanga kwamba tukikutana hapa, tofauti ya hicho ambacho tunachozungumzia, point yetu ya msingi hasa ambao sisi tunaolenga tunapokutana kama hivi, tutazungumzia hiki na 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 hiki.
Okay, right. Nafikiri kwamba point moja kubwa ilikuwa utambulisho, alafu zilifuata pointi zingine kufahamisha watu jinsi gani Wabondo community inavyoendelea. Kama ulivyosikia pale, kulitambulishwa baadhi ya mafamilia na pia kulitambulishwa baadhi ya vitu muhimu ambavyo tayari hapa Lancaster vishafanyika. Kwa hiyo ilikuwa tu ni utambulisho na kutoa ripoti jumla ya maendeleo ya Wabondo community hapa Lancaster City.
Nafikiri pamoja nayo ambayo tuliyazungumzia nafikiri tulikuwa zungumzia mambo baadhi ya kuhusiana na hiki ambacho mlichokiandaa hapa, lakini tutakwenda kuzungumzia na mambo mengine ambayo yanayoendelea hapa Lancaster. Nafikiri hapa Lancaster ushakuwa na muda mrefu sana. Ni changamoto gani ambazo mnazozipitia sana kukutana pamoja na majirani na ndugu zenu ambazo zinasumbua sana watu ambao wanaishi hapa Lancaster?
Nafikiri kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinasumbua sana hapa Lancaster ni upendo. Ya, ninapozungumzia upendo hapo nimeegemea sana kwenye enga ya ushirikiano. Kwa hiyo inafikia hatua watu tunakuwa hatushirikiani kama ipasavyo, na tunapokosa ushirika maendeleo yanakuwa ni hafifu. Ya, kwa hiyo moja kati ya changamoto kubwa ni ushirika. Watu ushirika unakuwa ni mdogo sana, hatushirikiani kama inavyotakiwa.
Pia nikiangalia mpaka mimi nazungumza au kukuuliza chochote ni kitu ambacho nishafuatilia. Ninaangalia vijana wengi sana, afu tukiangalia umri wao na mambo wanaoyafanya mambo mawili tofauti. Hivyo unaweza washauria nini vijana wadogo zako au watu ambao unakutana nao mtaani ambao wanaotumia pombe ikiwa hawajafanya chochote kile kwenye maisha yao afu wanatumia kinywaji hicho? So unaona kama kinaweza uasiri au kwa upande wako ni sawa?
Na kibinafsi nasemaga hakuna mtu mwenye akili na hakuna mtu ambaye amekosa akili. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho mtu akipendi alafu kinaonekana kibaya. Kuna kitu unaweza ukakiona kibaya kwa mtu mwingine ikawa ni kizuri. Kwa hiyo kama mtu anachukua like vinywaji kama vile pombe, ya inategemeana, huwezi kujua hiyo pombe inamsaidia kiasi gani, kwa maana kila mtu ana kitu, ana sababu muhimu ambayo inamfanya afanye kile kitu.
Kwa upande wako pombe inaweza kusaidia nini?
Kibinafsi siwezi nikasema kwamba inanisaidia sana, isipokuwa ni sehemu tu ya burudani. Mtu ukijisikia kwamba leo nichukue hiki, unakuwa unaburudika kwa design hiyo.
Wewe nafikiri pombe ni moja ya vinywaji ambavyo vinavyotoa nani burudani katika watu?
Kwa maana kwanza, moja kitu kikubwa ambacho kina express burudani ni lose control. Ya, kwa hiyo unapo lose control kwa njia moja au nyingine unakuwa unaburudika, kwa maana pale ndo unapocheza. Endapo kama huja lose control kwa asilimia kadhaa, huwezi kusimama mbele za watu na ukacheza. Kwa hiyo unapo lose, so unasimama na unacheza. Kwa hiyo pombe pia inakusaidia ku lose control kwa uharaka ili usimame na ucheze, watu wakuone umefanya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu za burudani.
Ila wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanaotumia kinywaji kama hicho.
Hapo siwezi nikasema kama kuna comment yoyote, but ni mtu ambao naweza nikasupport hicho kinywaji na siwezi nikamcomment kwa negative stories kwa mtu yoyote ambaye anatumia hicho kinywaji.
Ushauri katika vijana ambao wanaotumia kinywaji unaweza waambia kitu gani haswa ili uweze kuelimisha wale ambao wanaotazama kipindi chetu cha PHILLI TV?
Nafikiri kwamba ushauri wangu utakuwa sio mkubwa sana, hali ya kuwa pombe yenyewe inaonesha pale ushauri fulani kwamba usitumie kabla ya miaka kadhaa, usitumie kama unatumia dozi. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine pombe inaweza ikahasiri endapo mtu utaitumia kwa kupitiliza. Kwa hiyo wale ambao wanatumia kinywaji cha pombe, mvinyo yoyote, aina yoyote ile, kwa kupitiliza inaweza ikawahasiri, na ushauri wangu ni kuwataka angalau kustopisha au wa reduce, watumie kwa quantity ambayo itakuwa ni ndogo sana.
Unapomkuta mdogo wako au mtu yoyote yule ambao anafahamiana naye afu unamkuta hayupo kadi ya hiyo umri ambao uliotajwa hapo 14 kuendelea, unaweza ukamwambia kitu gani haswa afu ukamkuta yuko kwenye mazingira hayo ya unywaji wa pombe pamoja na wenzake?
Mtoto yeyote mwenye chini ya umri wa miaka 18 nikikutana naye anafanya kitu kama hicho, Ya, cha kwanza kabisa nitamuonesha madhara ambayo anaweza akayapata endapo ataendelea kutumia hicho kinywaji. Na cha pili itakuwa kumkataza kutumia hicho kinywaji kulingana na umri wake, kwa maana hajajielewa kivile, and then inatakiwa afanye hicho kitu kama ataamua pale inapofikia umri ameamua, umri umemruhusu kuamua, then anaweza kufanya. Lakini kama umri haujamruhusu kuamua, basi itakuwa fresh aache, na nitamshauri aache.
Maana kwa upande wako unaweza pendeza sana kama ndugu au ndugu yako yote yule au rafiki, tunaweza tukasema hivyo, yuko kati ya ile umri ya miaka 18, lakini unaangalia maisha yake yenyewe ndio hivyo, unaweza ukampatia nafasi ya kufanya chochote kile ambacho anachojisikia.
Of course, yes. Naweza kumpa nafasi ya kufanya, yeah.
Unafikiri ni sawa kweli hata kwa jamii wewe kuongea?
Ya, ni fresh kwa maana kila mtu binadamu tunahitaji uhuru, na kwa sababu hatupati uhuru ambao tunatakiwa, unatufanya sisi jamii ya Wakongomani kurudi nyuma sana kimaisha. Lakini tukipata ule uhuru ambao tunastahili kuanzia kwa wazazi hadi kwa ngazi zingine, inatufanya kupanua idea ambazo tuko nazo na kufanya vitu vikubwa. Lakini kama tutakosa uhuru wa kusema kwamba mimi kama mtoto taaluma yangu ni hii, naweza nikajiendeleza, nikifanya hiki nitafanikiwa, ule uhuru tunaukosa. Ndio maana tunakuwa tunafikia umri fulani mkubwa, lakini hatujui kama sisi kipaji chetu ni nini wala nini. Ni kwa sababu ya kukosa uhuru. Kwa hiyo mtu ninapomuona huyu anastahiki kupata uhuru wa kufanya hichi na hichi na hichi, ya ni vizuri kumpa uhuru afanye kile ambacho kitamfanikisha kwenye maisha.
Ya, nafikiri tumezungumzia mengi kuhusiana, lakini naji nizungumzie kuhusiana na vijana hasa ambao wanaingia kwenye ndoa. Kuna changamoto nyingi ambazo wanazozipitia, lakini kwanza kabla ya kuuliza chochote kile kuhusiana na mambo hayo, ningetamani kwanza kujua wewe una mke?
Hapana, sina mke sasa hivi, ndio maana wananiitaga senior bachelors. Ya, kwa maana sina mke lakini nina mtoto. Kwa hiyo kuwa na mke ni like
Ujawa na mpango wote ule kuwa na mke, tukiangalia nini umri?
kila mwanadamu mwenye damu na ameumbwa mwanaume lazima awe na mpango wa mke. Kwa hiyo mpango upo na sidhani kama itachukua muda mrefu sana kumuona shemeji yenu ndani.
Kama mnavyomsikia kijana wetu ambaye anaitwa Ramadhani anakuambia kwamba muda sio mrefu lazima mtampata shemeji yenu, lakini nafikiri ushawahi kupitia angalau hata kidogo kwenye mambo ya ndoa.
Lakini experience yangu ya ndoa ni ndogo kidogo. Ya, ila pia nina uelewa mkubwa kuhusiana na mambo ya ndoa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote cha ndoa unaweza ukauliza, nitakujibu kulingana na ule uelewa tu wa mambo ya ndoa.
Ndio, nafikiri sana umenipata nafasi hiyo na mimi nitaitumia hivyo hivyo jinsi ulivyonipatia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavyotokea kwenye ndoa kama vile haya mahusiano ambayo sasa hivi vijana wanakuwa nayo, unakuta amekutana na mwanamke wake Facebook nini, au kwenye mitandao hii ambayo mitandao imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, watu mnakutana huko nini nini, vikaendelea, mwisho wa siku unakuja kumweka ndani. Unavyokuja kumweka ndani unakuta ule uhalisia wa mwanamke unakuja kujionesha pale sasa umeshamweka ndani, kwa sababu ulikuwa unaongea naye kwenye simu, hujamuona na hujajua tabia zake halisi sana. Unafikiri ni vizuri sana mtu kuchukua mwanamke ambaye uko naye karibu na hujui maisha yake ya halisi ambao huwa anaitumia kwa kila siku?
Nafikiri kwamba ili mtu afikie kumchukua mwanamke na kumuweka ndani, kuna vitu fulani ambavyo vimemuattract. Sasa kuna vitu vimekuvutia vikakufanya umchukue yule mwanamke na kumuweka ndani. Sasa tatizo kubwa inakuwa mnapokutana kwenye Facebook au katika aina yoyote ile ya mahusiano, watu wanakuwa waoneshi zile real behaviors. Kwa hiyo asilimia kubwa wanakuwa na zile acting behavior, yani ana behave tofauti na hali yake ya kawaida. Unakuta kama vijana tunajifanya kuwa romantic sana, ya hali ya kuwa kwenye hali zetu za kawaida hatuko hivyo. Kwa hiyo ndo inakuwa ni tatizo, lakini kukutana na mtu Facebook wala wapi, ya ni kitu ambacho kiko spiritual, kwa maana una mpaka ukutane na mtu na uamue kwamba huyu mtu nitaishi naye kwenye maisha yangu yote, ni kitu ambacho kiko spiritual. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na cha kucomment kikubwa sana hapo, isipokuwa tu ni hizo behavior za kuact.
Watu wa PHILLI TV au watazamaji wa PHILLI TV wanahitaji wachukue chochote kile kutoka kwako au mfano wote kupitia wewe. Mwanamke ambao uko unamzungumzia au baadaye anaweza kuwa shemeji yetu, umekutana naye wapi hasa? Unaweza kuambia kidogo kuhusiana na hicho?
Yeah, ni kitu ambacho kiko easy kukisema. Kwa ufupi ni kwamba Mwanamke ambaye atakuja awe shemeji yenu, mama watoto, mama wadogo zenu au watoto wenu, ni mtu ambaye tumekutana live. Ya, tumekutana live, tukaongea face to face, tukabadilishana namba. Ya, kwa hiyo naamini katika yote kukutana Facebook inategemeana tu na mazingira yakoje. Kukutana Facebook au kukutana live sio sababu au njia ya kufanya ndoa idumu au ibomoke.
Ni kitu gani ambacho kilichokuaminisha hasa nakasema kwamba huyu ndio chaguo langu na ndio nitajenga naye maisha hapo kesho?
Kila mtu ana fact zake ambazo anakuwa anaangalia kwa mwenzake. Ya, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu utaona kwamba hichi kimenifurahisha na uweza kuwa vizuri kuishi na hiki. Kwa maana tunapozungumzia swala ndoa, tunazungumzia maisha. Hapo unamchukua mtu ambao utakuja uishi naye maisha yote. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu ambavyo una feel like hiki naweza nikakiweza na hiki siwezi. Ukiona ambavyo huwezi ni vingi kuliko unavyoviweza, haina haja kusema kwamba huyu mtu tutaishi naye milele. Kwa hiyo ukiona unavyoviweza ni vingi, ya inakuwa iko fair, unachukua mwanamke unaweka ndani, kwa sababu sio vizuri pia kwamba mke wako na wewe mfanane tabia. Hapo inakuwa ndoa haipo. Mkifanana tabia inakuwaje? Ndoa hapo haipo. Kwa hiyo lazima muwe na baadhi ya behaviors ambazo ziko different na mambo mengine uhisi kwamba haya nitayaweza, haya nitayavumilia.
Kwa upande wako ni vigezo gani ambavyo huwa unavitumia sana kwa mwanamke ili aweze kuwa na wewe? Ni vitu gani hasa huwa unavipenda sana? Kama ana vitu kama hivi mimi siwezi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa upande wako, ili kwa wengine ambao wanaokutazama waweze kujua nani chochote kile kuhusiana na wewe.
Hapo siwezi nikasema kwamba nitakuwa na comment kubwa au ndefu kuhusiana na hilo, kwa sababu leo unaweza ukamuona mwanamke kwa characters fulani, kesho ukamuona hivi. Kwa hiyo unaweza ukamuona mwanamke anatembea vizuri, kesho akiwa tofauti anatembea tofauti. Kwa hiyo kwa hilo ni kinabaki tu moyoni, sina comment kuhusiana na hilo la kusema.
Lakini unaamini huyu ambao uko naye ametimu vile vigezo ambavyo wewe unavyohitaji?
Ya, mpaka nifikie hatua ya kusema kwamba itakuja aitwe shemeji yenu, that means like ana vigezo vyote yani vimetosheleza. Kumuita mama sita.
Kama mnavyomsikia kijana anazidi kujigamba sana kuhusiana na mchumba wake, na ni raha sana kwa wanawake wote kuangalia jinsi wanavyosifiwa hata katika umati wa watu kama hivi. Lakini pia tungehitaji kujua kidogo, nafikiri kwenye ndoa kuna mambo mengi sana yanatokea na yanasumbua vijana wengi sana, na vijana ambao wanaingia kwenye ndoa wanalalamika kuhusiana na wazazi wanashindwa kuwapatia ule uhalisia wa ndoa, hata nusu ya uhalisia wa ndoa ambao huwa unatokea sana kwenye mandoa. Unafikiri wazazi wetu wanafeel wapi kuwaambia wale wanetu kwenye ndoa kuko hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ili uweze kutoboa inabidi uwe hivi?
Nafikiri kwamba mzazi hawezi akakufundisha uhalisia wa ndoa, isipokuwa kila mzazi anamjenga mwanaye kwa tabia ambayo anahisi itakuwa ni bora. Na tusisahau kuwa tunatoka kwenye unapooa unachukua mwanamke mwenye malezi tofauti na ya kwako. Kwa hiyo mzazi wake na yule binti anamlea kulingana na malezi yake, na wewe mwanaume kwenu wanakulea kulingana na malezi ya wazazi wako. Kwa hiyo ni malezi mawili tofauti. Kwa hiyo kikubwa siwezi nikasema kwamba wazazi wana part kubwa sana ya kuplay kwenye kuiweka ndoa idumu, but wana mchango tu ambao ni wa kawaida katika kuifanya ndoa idumu. Isipokuwa ni wewe mwenyewe ambao ulifundishwa, ambao ulioneshwa namna gani unaweza kuishi kwenye ndoa, jinsi gani utakavyoyatumia yale mafundisho uliopewa ndio yatakufanya udumu kwenye hiyo ndoa.
Nafikiri kuna yale ambayo watu wanayatumia sana. Nafikiri kama kumwelekeza nini mwanamke au mwanaume kwenye ndoa kuna hiki na hiki, mheshimu, vya hivyo vinatokeaga sana. Lakini tungependa kuzungumzia jambo fupi ya kuhusiana na mwanamke huyo huyo ambao uko naye. Ikitokea tayari ashakuwa mke wako, upo naye ndani, watoto nini na nini, kaongea chochote kile kuhusiana na mama yako, wewe unaweza kuchukua hatua gani?
Inategemeana kitu gani kuhusiana na mama, kitu ambacho kiko negative au positive.
Kamtusi chochote kile ambacho unaona sio kizuri, hata kwa wale ambao wanaweza kukisikia au kuambia hawezi wakafurahishwa.
Ndio maana mwanzoni nikikurudisha nimesema kwamba sio kila kitu ambacho ukipendi kinakuwa ni kibaya.
Kuna kitu
Ningependa kujua ni hatua gani ambazo unaweza ukachukua, maana nimesikia hapo nje kuna jamaa fulani anasema, haki mimi mwanamke wangu akinitukania mama yangu siku hiyo sijui tutafika naye wapi. Sasa kwa upande wako wewe, kabla hujaingia kwa, tungeomba tu utuambie kile kitu ambacho kinatupaswa sisi ukijua kuhusiana na hicho.
Unajua mama na mke kila mtu ana play part yake. Ya mama ana sehemu yake na mke ana sehemu yake. Kwa hiyo huyu akitoka huku kuingia kwenye sehemu ya huyu inakuwa hai make sense. Hapo ushaharibu tayari. Kwa hiyo kama mwanamke atashindwa kuplay part yake na kuja kuplay kwenye part ya mama, hapo anakuwa tayari amevuruga. Na anapokuwa amevuruga, ndoa inakuwa kwenye hatari. Ya, lakini pia kikubwa ni kuangalia zaidi sana. Mimi nakuwaga ni mtu wa why questions. Mara nyingi naulizaga why, kwa nini hii imetokea. Kwa hiyo nita follow up na kuangalia ni kwa nini huyu mtu amefikia hii hatua ya kufanya hichi kitu. Endapo kuna vigezo ambavyo vitaniridhisha na vimempa support ya yeye kufikia kufanya kile kitu, it's okay, but sija support kusema kwamba mtu amtukane mama au mtu yeyote ambaye ana umri mkubwa kuliko yeye, hapana. Kwa hiyo maamuzi yapo endapo ile hali itakuwa ime exaggerate. Lazima nichukue maamuzi fulani ambayo inabaki tu moyoni, siwezi kusema.
Kama unavyomsikia watazamaji wa PHILLI TV, hapa tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, lakini pia tunaangalia na muda wetu, lakini tunapenda turudi kidogo au kwa hii mambo ambayo ilitufanya sisi tuwepo hapa kuhusiana na hii event ambayo mlioiandaa. Nafikiri ni mara ya kwanza nyinyi kufanya kitu kama hiki.
Yes, inategemeana na jina ambalo tumebatiza kile kitu. Kwa hili jina ambalo tumebatiza hichi ni mara ya kwanza. Lakini kuna baadhi ya sherehe ambazo zishawahi kufanyika. Kuna sherehe ya vijana, pia kuna sherehe ya Wabondo ambayo ilifanyika hapa. Lakini kama hii hapa, kwa vile imeipewa jina tofauti ya sherehe, yani
Mmeipa jina gani hasa?
imeipa jina la Kifaransa ambao ni Assemblée Générale.
Kwa Kiswahili, kwa wale ambao hawajui Kifaransa wataelewaje kupitia hicho ambacho wanachozungumza?
Kwa Kiswahili kidogo itakuwa kutafsiri, unajua unavyoweza kutafsiri na kuwa hivyo, lakini kwa Kiswahili ni kusema kwamba ni kongamano la ujumla yani. Yeah.
Hii itaendelea kila mwaka au tu ni mwaka huu wa 2021?
Hii itaendelea kila mwaka kwa sababu kile inapotokea kutoa feedback za mapungufu, maendeleo au matatizo ambayo jamii ya Wabembe hapa Lancaster yamepitia, ya lazima hichi kifanyike. Kwa hiyo kila mwaka tunaamini kwamba hichi kitatokea na tutapenda watu wakisupport na waje kwa ujumla kusikia maendeleo au mapungufu ya Lancaster.
Tukiangalia jinsi mlivyo hapa, mko watu wengi sana, lakini tukiangalia kwenye seti nyingine kuna ule umoja fulani hivi wanatengeneza umoja wa kusaidia watu nini, watu ambao wako Afrika kuwafanya wengine waje huku. Nyinyi hicho kitu hamjakifanya au hamjakifikiria, au kufungua market ili kuendeleza uchumi wenu wa umoja wa Kongomani hapa?
Nafikiri kwamba moja katika kufungua market ni moja kati ya running point ambazo tuko nazo hapa Lancaster. Nafikiri sidhani kama itachukua zaidi ya miaka 5 kufikia kuwa na Wabondo shop hapa Lancaster. Na pia kuhusiana na swala la kusaidiana Lancaster, naweza nikajipiga mkono kifuani kusema kwamba tunasaidiana kwa kiasi kikubwa sana. Ya, kwa sababu kuna mengi tushafanya na mengine yanafanyika, na hata tukichukua ndugu zetu ambao wako Afrika, ya imefikia hatua kwamba tushaanza kuwa na topic au subject ambazo zinahusiana na wao, na sasa hivi ziko zina run on. Kwa hiyo nafikiri soon tutaweza pia kuwaambia endapo mtakuwa na nafasi na mtajua kwamba tumeagiza nini Afrika na tumefanya nini Afrika kutoka hapa Lancaster City.
Ni swali la mwisho kabla ya kumaliza kipindi chetu, tungependa kujua, ulisema una mchumba ambaye hivi karibuni atakwenda kuwa mke wako, na pia umeongelea kuhusiana na mambo ya mtoto. Huyo mchumba ambaye unayemzungumzia ndio huyo ambaye uliweza naye mtoto?
Ukichukua mchumba na mtoto ni vitu viwili tofauti. Mtoto yupo kama mtoto na mchumba yupo kama mchumba. Kwa hiyo mtoto ametoka kwa mama mwingine na mchumba yupo kama mchumba. Kwa hiyo
Ni kitu gani hasa ambacho unachopanga kuhusiana na mwanao huyo ambaye tayari yuko nje na kwa kitu ambacho unachokipanga?
yule ni mtoto na pia ana privacy yake. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote kile, mtoto akajiona kuwa big head ikaleta shida. Kwa hiyo kuhusiana na kitu chochote kile cha mtoto kipo na vitu mbalimbali ambavyo nimepangilia na vitakwenda kufanyika. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote kile.
Chochote cha kuambia watu wa Lancaster na watu ambao wanazidi kutazama kupitia PHILLI TV ili tuweze kumaliza kipindi chetu, maana tunaangalia muda na wetu nao umetutupa mkono.
Kwa kitu ambacho naweza nikawaambia ndugu zangu wa Lancaster City ni kwamba upendo ni bora kuliko mali, na sio tu Lancaster, nisiishie Lancaster, hata sehemu zingine zote, tukichukua Scranton, Philadelphia, popote pale, kwamba upendo ni bora kuliko mali. Unaweza kuwa na mali lakini kama hauna watu unakuwa sio chochote. Kwa hiyo tupendane, tupendane, tushirikiane na tufanye vitu kwa pamoja na umoja.
Ndio kama mliomsikia kijana ambaye anaitwa Ramazan alikwenda kuzungumzia kufuatana na event ambayo iliyotufanya sisi tutoke huko ambapo tunapoishi na kufika hapa. Tumewakilisha vyema sana, lakini pia asante sana kwa support yenu ni kubwa sana. Na tunasema asante kwa muda huu ambao uliotupatia.
Okay, that's right.
Ndio, asante sana. Siku ya leo tumebarikiwa kuona mambo mengi sana, lakini tutakwenda kuzungumzia mambo machache kuhusiana na hii event ambayo iko hapa jiji la Lancaster, inamaanisha nini na ni kwa nini wamefanya hivi, lakini bila kumsahau director wangu ambaye anaitwa J-Boy pamoja na Mauridi ndio wanatufanya sisi tupate kuonekana vizuri maeneo hii. Brother, mambo vipi?
Mambo yako mazuri kabisa.
Familia salama kabisa.
Sawa, familia iko salama sana.
Tungehitaji kujua tu baadhi ya vitu fulani ambavyo vimesumbua sana au ni kwa nini kwanza mmeweka kitu kama hichi hapa Lancaster.
Cha kwanza niseme kwamba hii ilikuwa ni kikao, kilikuwa ni kikao, vile vile ilikuwa kama vile sherehe, kwa sababu ni kitambo sana Emu ya Mbondo kama vile Assemblée Générale ya Emu ya Mbondo ya hapa kwetu Lancaster walikuwa bado hawajawahi kukutana, na hivi tuna ile kamati mpya, na hiyo kamati ikaona kwamba ni vema angalau watu wakutane, ili mradi tufanyeje, watu wajulikane, watu wajuane, vile vile angalau tupane mwongozo wa jinsi gani ule uongozi utakavyotuendesha huu mwaka wa 2022.
Kwa nafikiri bila kufanya kitu kama hichi hamngeweza kufahamiana kiufasaha zaidi.
Inawezekana kwa sababu unajua kila serikali na miundombinu yake. Hii ni serikali mpya. Kwa hiyo kama serikali mpya imeingia, lazima ili jambo litokee na liwepo hivi.
Hivi mwanzilishi ambaye aliandaa kitu kama hichi ni kamati au mtu mwenyewe alitoa hoja yake? Mnaonaje kufuatana na hiki kitu tunaweza tukakifanya na nini na nini na mambo mengine yakaendelea?
Nafikiri kwamba kamati ndo mwanzo wa kila kitu. Kwa sababu mpaka sherehe ifikie iwe sherehe, nadhani kwamba kamati ndo inashughulikia hilo swala. Wao ndo walianza mwanzo na mpaka mwisho.
Wewe ni mmoja kati yao wanakamati.
Of course mimi ni miongoni mwa wanakamati, maana mimi ni kiongozi wa vijana hapa kwetu Lancaster. Kwa hiyo na mimi pia niko miongoni mwa wanakamati wa Emu ya Mbondo hapa kwetu Lancaster.
Nafikiri katika event kama hizi nafikiri zinachukua hela nyingi sana. Inapotokea ile muda kwenda kule rambirambi za ukongwaji wa hela nini ili muweze kufanya kitu kizuri kama hichi, au ni usumbufu gani hasa huwa mnazipitia sana katika watu wale ambao mnayokwenda kuchukua mchango kama hizo?
Kiukweli usumbufu unakuwepo, lakini pia usumbufu haupo kwa wale watu ambao wanahitaji kufanya kitu kizuri. Unajua mpaka kukusanya watu wa namna watu 100, 200 na zaidi wanakusanyika sehemu moja, huko kwanza ni changamoto. Hiyo ni nani? Ni ubora kwanza ule mtu ambaye anahitaji maendeleo, maana yote ni maendeleo ambayo tunayategemea kuyafanya. Na lakini pia changamoto za kwamba mtu anaenda kudaiwa anafanya, hiyo ipo, hiyo haiwezi kukosekana hata kidogo. Yaani popote pale watu wanapoishi lazima kuwepo wale wababe kwamba mimi siwezi kufanya hivyo lakini nitafanya hivyo, nitaingia. Mfano mimi sitaweka hela lakini nitaingia. Kwa hiyo kwa sababu hii ilikuwa ni event ya kamati ya Emu ya Mbondo. Wao ndo walitengeneza hichi. Sisi sio kwa ajili ya vijana, sisi tumekuja kuwa support. Kwa hiyo ni wao ndo walikusanya hichi, na nadhani wenyewe ndo wanajua changamoto zipi ambazo walizokutana nazo kwenye swala la ukongoaji.
Kwa hiyo unatamanisha kwenye shughuli hiyo ya ukongoaji haikuwa inahusika sana na vijana.
Haikuhusika sana na vijana.
Naona ni kwa nini waliweka watu wazima zaidi hasa wenyewe vijana mkaka pembeni? Unaona ni kwa vile hawaamini sana kwa mambo ya hela.
Hapana, unajua kamati hii ya M ndo nadhani kwamba ina niseme kwamba ina watu wake ambao anawapangilia. Kuna ule mkongoaji, kuna president, kuna secretary, nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo walivyopanga wao wanajua. Lakini kama ingekuwa labda ni jambo la viongozi, aidha niseme swala la nani la vijana, sisi wenyewe wanza ningejua na ningekuwa na yale maswali aidha majibu ya kujibu ya kusema kwamba hapa ndio naweza nikajibu hivi, aidha ninaweza nikashindwa kujibu, kwa sababu cha kwangu ni cha kwangu na hichi hapa ni cha wazee. Kwa hiyo siwezi kuingilia sana kujua zaidi ya ndani. La sio kwamba eti wanatudharau sisi, aidha kwamba sisi hatufai kwenye hili swala, hapana. Maana sisi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo mambo mengi sana tunashughulikiana, tunashughulika kwa pamoja, lakini pia vitu vingi ambao walifanya fanya waliweza kutuambia, ila swala michango mengineyo wenyewe ndo wanajua.
Hakujawahi tokea chochote kile au tukio lolote ile kwa ule mhifadhi wa hizo hela ya M ndo hapa Lancaster, labda akawazungua zile akazitumia kwenye mambo ya kibinafsi, afu mwisho wa siku akaja kuambia Kiswahili ambacho sio kizuri?
Kiukweli kwa hapa kwetu Lancaster hilo halijawahi kutokea.
Na likitokea unaweza ukafanya nini ikiwa mchango wako ni mkubwa sana, kila kama ni wiki kama ni siku unaweka ile hela yako afu inaenda kwa njia ambayo sio nzuri hata kwa wale watu ambao wanafanya kitu kama hicho? Wewe unaweza ukaongea kitu gani ikiwa limetokea? Pamoja tuliombea hilo jambo litokea, lakini likitokea wewe kama wewe unaweza ukachukua hatua gani kufuatana na jambo kama hilo? Maana kwenye hela wana kunaga uaminifu kama gisi watu wanavyoongea.
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, unajua kwenye hela hakuna uaminifu, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kufanya mtu chochote kila anapofanya kitu kibaya, lakini lazima sheria ipo, Sheria ipo na uongozi wetu una sheria zake. Ya, kwa hiyo mtu anapofanya kibaya lazima kuna ule uongozi unaenda unamwandaa angalau kama ni kuna kitu kile cha kurudisha lazima atarudisha, kwa sababu tayari ameshatembelewa na uongozi.
Tukitoka huko pamoja, wewe ni uko mmoja kati ya wale wanakamati ambao walioandaa event kama hii. Wewe una cheo gani haswa kupitia hii group ya M ndo hapa Lancaster?
Yaani mimi cheo changu mimi ni kiongozi wa vijana Lancaster. Mimi ndo nalisukuma gurudumu la vijana Lancaster kutoka mwaka 2018 mpaka leo hii, mimi ndo bado nawaendesha, niseme mimi ndo nawaongoza vijana wa Lancaster.
Sasa tukizungumzia kama wewe ndio mmoja kati ya wale waongozi ambao wanaoongoza vijana hapa Lancaster, lakini tulivyoangalia hapo nje ya event hii tumeona vijana wanafanya mambo ambayo sio mazuri kama vile uvutaji wa sigara, afu tukiangalia umri wao ni mdogo. Inakuwaje wakati wewe umepewa nafasi ya kuelimisha na kuwaelekeza maisha mazuri ni haya?
Ni kweli unajua maisha Marekani bana, kila mmoja ana sababu zake za kuishi hapa, na hapa pia kuishi hapa na malengo ni jambo la heri sana. Unajua mimi kama mimi sina uwezo wa kuweza kumkataza mtu ambaye anavuta sigara aidha mtu ambaye anakunywa pombe, niweze kumwambia kwamba bwana achana na pombe na aiache kweli kweli, kwa sababu ni asilia, ni kitu ambacho kimo ndani ya moyo wake, ni yeye mwenyewe ndo kapenda, ni starehe yake mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kuniambia kwamba eti mimi nitulize mtu ambaye huenda ni mkunywaji pombe alafu sasa mimi nimwambie kwamba achana na hicho kitu na hicho kitu akiache. Sijawahi, hata baba yake yawezekana hawezi kufanya hicho na hicho kitu yake. Sasa mimi kiongozi. Kwa hiyo tunakuwa na hizo changamoto, japokuwa tu mimi mwenyewe naweza kuambia kwamba vijana wengi tumeharibika, hususan upande wa Marekani, vijana wengi tumechukua pombe kuwa starehe. Na lakini pia tuelewe kwamba maisha yetu tunayaweka hatarini sana, kwa sababu pombe ina changamoto zake. Ukiendesha gari unalewa pombe, sometimes hauendeshi gari vizuri, yani una hali nyingine ambayo uko nayo ndani ya ile gari. Sasa unapopata ajali kipindi unakunywa pombe, tambua kwamba una shida zaidi ya shida kwenye hilo ajali. Ya, kwa hiyo ni bora tu vijana waelewe kwamba kunywa pombe, kuvuta sigara sio jambo la heri watu kutumia sana na kuiweka sana kuwa kwamba eti ni starehe. Hapana.
Wewe kwa upande wewe ni mvutaji wa sigara au mkunywaji wa pombe?
Mimi sijawahi kunywa kitu chochote chochote. Yaani mimi sijawahi kunywa kitu chochote chile.
Unataka maisha hujawahi kunywa hata maji au unasema hujawahi kunywa vitu kama hivyo kama pombe nini vinywaji vya?
Sijawahi kunywa, sijawahi. Yaani mimi niseme kwamba sijawahi kunywa pombe, sijawahi kunywa sigara. Sijawahi kufanya kitu chochote kile ambacho kinahusika na ubaya wowote ule. Nipo safe kabisa yani.
Kwa kisi ninavyokuona na maneno yako ambayo unaongea inaonekana kama ni mchungaji fulani, unaweza ukaweka wazi kuhusiana na hilo jambo.
Hapana, mimi sio mchungaji, lakini katika swala za huduma tunafanya huduma. Ya, lakini mimi sio mchungaji.
Unaweza kuashiria nini wale vijana ambao wapo nje alafu wanafanya mambo ambayo sivyo, kama hiyo kuvutaji wa sigara, na ikiwa bado ni wadogo sana na umri wao hujaruhusu kufanya kitu kama hicho? Unaweza waambia nini kama kwa wale vijana kunaweza kuwa pako mdogo wako afu anafanya kitendo kama hicho akikupendezi wewe na kipendezi jamii nzima, unaweza ukawaambia kitu gani haswa?
Kikubwa tu cha kuwaambia vijana ambao wanafanya ukorofi huo, maana mimi nauita ni ukorofi. Mtu kama anavuta sigara huo bado ni mkorofi. Mimi naweza kuwaambia na kuwashauri waachane na swala la kuvuta sigara pamoja na kunywa pombe ambazo hazina msingi. Kiukweli kunywa pombe sio vibaya, lakini kunywa pombe na akili. Unaweza ukanywa pombe, unakunywa pombe hapo unaenda kulala, sio jambo, si mbaya zaidi. Maana kuna wale wakunywaji wa pombe wanaona kwamba ni starehe, lakini ukinywa ile pombe kwa kuzidisha kiwango sio vizuri kwa upande mwingine, kwa sababu kesho kesho kutwa itakuletea madhara zaidi bila wewe kujua.
Hivi pombe ina msaada gani hasa kwenye mwili wa binadamu?
Kiukweli mimi siwezi nikajua, maana sikunywi hicho kinywaji. Kwa hiyo siwezi kujua umuhimu wa pombe ni nini.
Kwa hiyo swala ni kuwauliza hao ambao ni walevi.
Of course, yani hilo ni swala la kuuliza wale ambao wanalewa wanakunywa hiyo hiyo pombe, vile vile wale ambao wanavuta sigara ndio wanajua umuhimu na raha ya kutumia hivyo vitu.
Chochote cha kuwaambia watazamaji wa PHILLI TV na hawa Wabondo ambao wanaishi hapa Lancaster?
Kwa kweli wote ambao wanaonitazama, kama nilivyosema mimi ni kiongozi na tushirikiane, cha kwanza tushirikiane kwa umoja, hususan vijana wote ambao wako tofauti tofauti tuna Lancaster, vijana ambao wako sehemu tofauti tofauti, wapi huko state mbalimbali. Ndugu zangu, sisi ndo taifa la kesho. Na kama sisi taifa la kesho tumebomoa misingi ya kuishi na kufundisha vile vizazi ambao bado vinatokea chini, nina imani kwamba taifa letu la kesho litabomoka zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa, hata tunapoishi kwenye jamii hizi, jamii zetu kwa kweli ni tofauti sana na zile ambazo tulizoziacha kule. Maana huku kwetu tumekuja kuharibika zaidi na zaidi. Maana shida za hapa ni kwamba mtu ashauriki. Unaweza mwambia mtu kitu ashauriki kabisa, yani mtu amejiona kwamba yeye amefika. Maana hapa kuna sheria zile za nchi zinatukaba, hata wazazi pia wamekabwa na sheria za nchi, hawezi kufanya kwa sababu ya sheria ya nchi. Lakini pia tunachotaka kuwaambia ni kwamba tushirikiane kwenye swala la umoja, maana umoja ndo nguvu. Na sisi vijana bado tuna mambo mengi sana ya kufanya. Lakini pia bila kuisahau elimu, sisi vijana tuna kipaumbele sana cha kusoma, angalau tujue namna ipi ya kuongoza kesho kesho kutwa, angalau watoto wetu nao si pia tuwaongoze vizuri, angalau nao pia wajue wazazi wetu waliishi katika mikataba ipi, waliishi katika malezi yapi. Sio tu tuishie kwenye swala la pombe, hapana. Lakini pia tunapokuwa pamoja, tunapokusanyika kwenye mikusanyo yoyote ile, tuwe tunashauriana, tuwe tunapana mashauri vile vile na kuongozana katika misingi ya kuishi vizuri hapa kwetu Marekani.
Nafikiri kwa kumalizia malizia, tungeomba tuambie, nafikiri hapa Marekani tuko kwenye nchi ya kigeni, ni kitu gani hasa ambacho kisha kutokea mpaka ukasema da, kwa nini nimekuja kwenye hii nchi ya kigeni ikiwa nchi yangu yupo?
Kiukweli mimi ninachokijua, Marekani ni nchi nzuri sana ikiwa wewe umetii sheria za nchi. Hii ni nchi ya raha sana na ina amani ya kutosha sana. Lakini ikiwa wewe umeingia kwenye nchi ya Marekani lakini haujatii sheria za hii nchi, utaiona ndio ni uchungu. Sasa kwa upande wangu mimi sijawahi kuiona shida yoyote ile ya mimi kuambiwa kwamba nimeenda Marekani, kwa sababu sijawahi kupata shida, sijawahi kuona kitu chochote kile kibaya kwa upande wangu mimi, maana nimeridhika na hali ambayo niko nayo, ninaishi vizuri, ninaishi kwa amani, nina raha yoyote ile kabisa ambayo nayoona. Na kwa upande wangu naona kwamba ni bora nimekuja kwenye nchi hii, maana ninaona mazuri mengi zaidi ambayo na nisinge yaona. Wazazi wangu, wazee wangu, niseme mababu zangu hawakuweza kuona raha hii, lakini leo hii nimefanyaje? Nimekuja kuyaona. Lakini swala mimi tu kutii sheria za nchi hii ndio kitu cha msingi, hakuna kingine tofauti na hicho.
Utamani kurudi nyumbani kwenu?
Kule ni nyumbani, lazima tutarudi nyumbani, nyumbani siku zote, hata tuwe miaka 1000 hapa lazima tutarudi.
Ya, kama mlivyomsikia amekwenda kuongea mambo mengi sana kuhusiana na event hii ambayo iliyotufanya sisi tuweze kuwepo hapa. Pia amekwenda kuhamasisha vijana au kuwashauri vijana kuhusiana na mambo ambayo wanazidi kuyafanya na sio mazuri. Hata kwa upande wangu mimi siwezi penda hata mwanangu aje afanye kitu kama hicho. Brother, tunasema asante sana kwa muda huu ambao uliotupatia kwa siku ya leo.
Kiukweli na mimi nimeshukuru sana, cha kwanza kuwaoneni hapa kwetu Lancaster. Karibuni pia, na msiishie hapa, maana hapa sherehe bado ni nyingi, zinakuja nyingi sana. Na vile vile PHILLI TV, kiukweli Mungu awabariki sana kwa shughuli hii ambayo ameweza kuifanya siku ya leo, maana sio jambo la kawaida kutoka state, kutoka siri kuja kwenye siri nyingine. Kuna walio wengi sana wanashindwa kutembea kwenye magari, lakini nyinyi kwa upeo wenu Mmefika na kuja kujumuika pamoja na sisi. Hilo ni jambo la sisi kuwashukuruni sana na Mungu azidi kuwabariki sana.
Ndio, na sisi tunasema asante kama watu wa PHILLI T.V. Tunashukuru sana watazamaji wa PHILLI T.V ambao mnaozidi kutupatia support siku baada ya siku, maana hili ndio jambo la heri na sisi twasema amina, maana sio jambo ndogo sana kwetu. Msikose kusubscribe, kucomment pia na kushare. Thank you for watching.
Hi guys, my name is Nyota. Welcome to PHILLI T.V.
Hi guys, my name is Flora. Welcome to PHILLI T.V.
Please don't forget to subscribe, like, Thank you for watching.
Share, comment. Thank you very much.
See you next time.
Bye.
Philly!
Philly!